Wachungaji, naomba mlete baba askofu, wanakuja pamoja, fanya haraka. Subiri, hawajanielewa, subiri kidogo. Wachungaji walioko kule, naomba mniletee baba askofu. Yaani mnakuja mnaongozana na mwambie Farao. Haya, tunakwenda mwambie Farao, twende muziki. Makofi. Mbona hamunielewi? Makofi ya juu. Haya, vigelegele. Mama askofu anafata, wachungaji wanafata, askofu anafata. Ongeza makofi, bado sijasikia tena. Askofu hajafika eti. Askofu ndo huyo. Naomba timu ya wachungaji nileteni baba askofu. Aha. Tena bado tu. Mwambie Farao nimeo. Changamka sasa. Kina mama wapi vigelegele? Aha. Aha. Ah. Twende.
Asante studio, haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa katika safari ya kwenda katika nchi ya ahadi, walipofika katika bahari ya Shamu, nyuma yao wakamwona Farao, wakaanza kunung'unika mbele za Musa. Musa, kwa nini tutakufia jangwani? Je, Misri hakuna makaburi? Musa akawaambia wana wa Israeli, msiogope, simameni imara, mkauone wokovu wa Bwana. Sema amen. Maana wa Misri mnaoona leo hamtawaona tena milele. Sema amen. Tumekuja Tabora kwa mara nyingine kuhakikisha kwamba kila nguvu za giza na kila maroho yaliyokamata watu wasimjue Mungu lazima tuiangamize katika bahari ya Shamu. Sema amen. Uko tayari tumwambie Farao? Sasa ikifika saa kwenda Kanani, kuna wengine tukienda Kanani wengine wanaweka ustaa. Sema amen. Mimi ustaa wangu niliuvua pembeni nikamweka Yesu mbele. Sema amen. Ikifika saa kwenda Kanani unakamata mzigo wako, unakamata matawi, msiharibu maembe ya watu. Sema amen. Ikifika mwezi wa 12 sije tukakosa juisi. Sema amen. Usichume matawi ya mwembe, tafuta chochote unaweza kubeba. Tunapozunguka kuelekea Kanani, tunapozunguka maeneo haya tunakamata mateka katika jina la Yesu. Na tunatangaza hiki ndio kitakuwa kituo cha uponyaji na uzima hapa Tabora. Sema amen. Sema amen. Waswahili sema hata mbuyu ulianza kama nini? Mchicha. Sema amen. Sema amina. Na Tabora inavyozidi kukua, tunatamka wale wote wanaomea hapa, hiki ndio kituo chao cha kumwabudu Mungu katika jina la Yesu. Mambo ya Mungu ni kama ujinga, lakini katika ujinga ndiko kuna wokovu. Sema amen. Nani aliamini kama Mungu anaweza kazaliwa na mwanamke? Kwa akili ya kibinadamu inakataa. Sema amina. Eti Mungu anazaliwa na mwanamke, lakini kupitia kuzaliwa na mwanamke leo ndio dunia imepata wokovu. Kama sio kuzaliwa kwa Yesu tusinge wote wengine tungekuwa tumeshakufa tuko jehanamu kwenye moto wa milele. Lakini kupitia mwanamke dunia yote imepata ukombozi. Sema amen. Kwa tunapozunguka tunafanya kama ujinga, lakini katika ujinga huo kuna nafsi za watu zitaokolewa. Uko tayari? Are you ready? Kama umekaa chini simama juu. Alafu kuna watu wazima kule, msisimame. Watoto wadogo kama wamekalia viti, wawapishe watu wazima. Sema amen. Are you ready? Inua mikono yako miwili juu kama hauna hirizi kwenye kwapa. Studio. Jioni ya leo tunamtangazia Farao na majeshi yake ya kwamba yuko Mungu wa Israeli aliyewapigania wana wa Israeli kuwatoa kwenye utumwa wa adui.
Mwambie Farao, mwambie Farao, mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Aha.
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ndio.
Mwambie Farao, nimeokoka,
Kwa Yesu, juu, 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 juu. Kina mama vigelegele. Inua tena mikono juu. Makofi, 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 makofi.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Aha.
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Ndio.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Lazima tumwambie. Aha.
Waambie washerati wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Aha. Ndio.
Waambie wambea wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Aha. Ndio. Mara mwisho mikono juu.
Waambie wachawi wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Makofi, makofi, makofi.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Lazima ambiwe. Aha. Haya, mabibi na mabwana, kila mtu kamata mzigo wako. Una Biblia unabeba, una kanga unabeba. Musa aliwaambia wana wa Israeli waende kwa wana wa Misri wakatake fedha na dhahabu. Waliondoka wakiwa ni matajiri. Haya, unaweka laini moja nyuma yangu, kila mtu unaweka laini moja nyuma yangu.
Twaelekea Kanani,
Wewe unakaa nyuma yangu, weka laini nyuma.
twaelekea Kanani, hatutarudi tena Misri.
Twende.
Twaelekea, twaelekea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba kabisa, naomba wahi, wahi, wahi mlioko nje. Punga mikono yako namna hii, sema Yesu, Yesu. Mbona mwenelewe tena? Mikono juu, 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 juu. Vigeregere kwa Bwana Yesu. Naomba ukae sasa, sema haleluya. Mpe mkono mwenzako, mwambie hongera sana. Mwambie ndugu yako, mbona sauti haitoki? Alafu mbona unaogopa kukaa kwenye kiti?